Huyu hapa mbadala wa Bernard Morrison Yanga. E bwana, Bernard Morrison ndani ya Yanga shughuli yake imeishia hapo mara baada ya usiku wa manane kupewa mkono wa kwaheri. Lakini Yanga ukiachana na kumwaga Bernard Morrison tayari imeshaachana na Tuisila Kisinda pamoja na Dickson Ambundo. Wachezaji hao wote walikuwa ni mawinga wa pembeni kwa maana ya kushoto na kulia. Hivyo kwa maana hiyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuachana na mawinga watatu, basi tarajia watasajili mawinga wengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Yanga mara baada ya kuachana na Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na Dickson Ambundo ambao walikuwa ni mawinga, wamebakiza mawinga wawili ambaye ni Dennis Nkane pamoja na Jesus Duka Peli Morocco, huku pia Farid Mussa akiwepo. Lakini tayari tetesi za Yanga zimeeleza kwamba huenda wakasajili mawinga wengine watatu. Mawinga ambao wanatajwa kutua ndani ya Yanga kwa sasa, wa kwanza ni Makabi Lilepo ambaye yeye anaweza kucheza winga ya kushoto pamoja na winga wa kulia. Makabi Lilepo anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya nchini Sudani. Huyo anakuwa ni winga wa kwanza ambaye Yanga wanamuinda. Lakini winga wa pili ambaye Yanga wanamuinda kwa sasa ukiachana na Makabi Lilepo basi ni Philippe Kinzumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Philippe Kinzumbi ana uwezo mkubwa wa kucheza winga wa kushoto pamoja na winga wa kulia. Hivyo huyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya mawinga ambao wameondoka ambao ni Dickson Ambundo, Bernard Morrison pamoja naye Tuisila Rosen Kisinda. Kwa hiyo ni Makabi Lilepo pamoja na Philippe Kinzumbi. Winga mwingine ambaye Yanga wanamfukuzia kwa sasa ni Simon Happygod Msuva. Hivyo hao ndio mawinga watatu ambao Yanga wanawafukuzia kuziba nafasi ya mawinga ambao wameondoka. Makabi Lilepo pamoja na Simon Msuva pamoja na Philippe Kinzumbi. Mawinga hao watatu wanawindwa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaziba pengo la mawinga watatu ambao ni Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo pamoja na Bernard Morrison ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Yanga kwa sasa wanachotaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba mara baada ya kuondoka mawinga hao wanawapata mawinga hao wengine kwa ajili ya kuziba nafasi. Lakini pia mwananchi unayo nafasi ya kuweza kutoa komenti juu ya Yanga. Je, washushe mawinga gani mara baada ya Tuisila Kisinda, Bernard Morrison pamoja na Dickson Ambundo kuondoka? Tetesi zinaeleza kwamba nafasi zao huenda zikazibwa na Simon Msuva, Makabi Lilepo pamoja na Philippe Kinzumbi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaziba mbadala wa mawinga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Kumbuka kwamba Yanga msimu unaokuja wanashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kama wameweza kuondoa mawinga watatu, basi lazima washushe mawinga wengine wenye uwezo wa kufunga pia. Makabi Lilepo ana uwezo mkubwa wa kufunga, lakini pia Simon Msuva ana uwezo mkubwa wa kufunga. Philippe Kinzumbi yeye uwezo wake mkubwa ni kutengeneza nafasi za mabao, lakini kwenye swala la kufunga Philippe Kinzumbi sio mzuri sana.